Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Kwenye maisha yako naamini kuna jambo ambalo binafsi unalipenda sana na kila muda ambapo unakuwa unalifanya au kukaa karibu nalo linakuwa linakutia furaha kweli kweli. Hali kadhalika kwa Bugatti Haji Manara kwa hivi sasa ambaye anajitambulisha kama mwanachama halali wa Da Young Africans. Kuna jambo ambalo ameweza kuliweka wazi na anadai kwamba ilikuwa ni siri ambayo wengi hawaifahamu kuhusiana na yeye. Sasa kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, tambua ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana ambazo tunakuwa tumeziweka hapa, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha kwa kwanza kuzipata habari zote za Umela Media pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa bana mtazamaji wa Umela Media, mimi nataka nikupe kuhusiana na ujumbe ambao ameweza kuandika Haji Manara. Huyu hapa ni mwamba kutoka ndani ya Da Young Africans ambaye ameweza kuweka wazi ni jambo lipi ambalo watu wengi anaamini ilikuwa ni siri na walikuwa hawalijui kuhusiana na maisha yake na kwa nini mpaka hivi sasa yupo ndani ya Da Young Africans mara baada ya kuwa ametemana na Simba Sports Club ambayo awali alikuwa anaifanyia kazi kama msemaji wao. Na Haji Manara amesema kwamba yeye kitu pekee ambacho kinakuwa kinamvutia kwenye timu au ambacho kimempeleka Da Young Africans ni kwenda kwenye timu ya makombe. Anasema kwamba anapenda sana makombe kuliko kitu chochote kwenye maisha yake. Inafika muda ambao anapenda makombe kuliko hata pesa. Akaenda mbali zaidi na kusema kwamba hata apewe wanawake basi yeye atachagua kuendelea kuyabeba mataji. Amewatolea mfano kama kina Beyonce, kwamba hata angepewa mwanamke mzuri kama Beyonce bado angechagua Da Young Africans kwa sababu anaamini kwamba ni klabu ya makombe. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara ameweza kuandika ujumbe akisema kwamba acha leo nitoe siri kubwa katika maisha yangu, ndugu zangu niwaambie kitu. Mimi napenda makombe kuliko pesa na wanawake, yaani nikikaa karibu na makombe nasikia raha kuliko hata kunikabidhi CRDB au NBC we mali yangu binafsi. Naona raha kuliko kuwa na Beyonce au Rob Ghetto. Kwangu makombe ndiyo furaha yangu kuu. Imagine ningekuwa bado kwa makolo, si ningekuwa nishakufa mimi Bugatti. Miaka miwili bila kombe ningekuwa marehemu bila sababu. Asante Mungu kuendelea kuniweka sehemu ninayopata harufu ya kuyagusa makombe. Hicho ni kijembe cha bwana Haji Manara, akisema kwamba hiyo kitu ambacho kimempeleka Da Young Africans mpaka hivi sasa ni kwa sababu wanapata makombe. Na nikwambie tu kwamba mpaka hivi sasa Da Young Africans wanaonekana kufukuzia vyema ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023, lakini vile vile wanaifukuzia vyema kombe la Azam Sports Federation ambayo kwa hivi sasa wakimalizana na Marumo Gallants kwenye mechi ya shirikisho barani Afrika, wanarudi kuja kucheza na Singida Big Stars kwenye mechi ya hatua ya nusu fainali kwenye kombe la FA. Lakini vile vile Da Young Africans bado wanaendelea kufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa ambayo hivi sasa wapo kwenye hatua ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho kwa maana ya CAF Confederation Cup, ambayo nusu fainali hiyo wanaumana na Marumo Gallants Mei 10 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na mechi ya marudiano itafanyika pale Afrika Kusini. Kwa hiyo Haji Manara anaamini kwamba Da Young Africans wataendelea kumsogezea makombe ambayo wanakuwa kwenye michuano ambayo wanakuwa wanashiriki, na binafsi ataendelea kufurahia maisha na hakuna ambacho kitaharibika kwa yeye ambavyo anakuwa anatambua. So wewe binafsi unasemaje kuhusiana na hayo maneno ya Haji Manara bwana? Unaamini kweli Kilichompeleka Dar Young Africans ni makombe au ni kwamba Haji ana ajenda zake binafsi? Maana Haji bana kuna muda kama hasomeki hivi. Hebu nijuze hapo tuone inakuwaje. Eneo la comment lihusike, itakuwa vyema zaidi. Kama hujabonyeza neno subscribe, it's your time now kuweza kubonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Ukibonyeza pia alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia kwa wakati.